Leo nakupa tofauti ya mlevi na mnywaji. Mnywaji ana mambo mengi, au sio bwana? Mnywaji katoka zake nyumbani, kaingia baa, anaagiza bia zake kadhaa ambazo zote za aina moja, anakunywa. Anaona kajihisi mpweke, anapigia washikaji. Washikaji wanakuja, anamsapoti, anamaliza, analipia keshi, anaondoka zake nyumbani. Huyo ni mnywaji. Tunakwenda kwa mlevi sasa. Mlevi kwanza achaguagi pombe, mwiko kwake kuchagua pombe. Huyo ni mlevi. Umemletea Double Kick tuondoke, umemletea Kivanti twende, umemletea Kilimanjaro anaiosha. Achaguagi pombe kabisa, ni mwiko kwake. Anachanganya kama yupo maabara vile. Muda mwingi wanaotumia akiwa baa. Huyo ni mlevi. Haonekani nyumbani, mtafute baa unamkuta. Huyo ni mlevi. Kwa kufananisha watu sasa. Anafananisha sana watu. Si kachanganya? Kwa hiyo sasa kichwa kimechanganyikiwa. Hatari. Pia ni wasanii wazuri sana. Wasanii wazuri sana walevi.
Hello.
Anaimba nyimbo bila mdundo. Akiwa mzima hawezi kuimba nyimbo aina yoyote wala kutunga. Akilewa sasa, yaani nyimbo yake katunga yeye. Huyo ni mlevi. Sasa tuambie wewe, ni mlevi au wewe ni mnywaji?